Ni madamu wangu, achana naye.
Wewe kwanza unipatie boxer nilikubuyia wewe.
Sawa, nipe. Pige ndani ya nyumba bro.
Boxer nilikubuyia.
Acha ujinga.
I need my boxer back. Hata ilikuwa ya Leko nilikuwa nimeanua kwa kamba.
Oh, sasa unachukua box ya mtu unaniletea kama surprise, si ndio?
Kwa surprise. Si ndio? Ndio ubambike juu nanga. Uliniharibia. Rudi hapo. Unajua uliniharibia. Uliniharibia, sawa? Uliniharibia. Brother, uliniharibia, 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 sawa?
Nitakubeba.
Mapenzi yanachanganya, anayekupenda umuoni wa mana, nayempenda akuthamini, mbona iwe hivi?
Na ni chati kwa mateksti eti nende kwake tufanye. Nimefika kwake, nimekaa, nachelewa, napika na makaa.
Hey guys, my name is Meki Muish and welcome to Johncena Silver TV. Subscribe to the YouTube channel na kawaida yetu ni kama kawaida.
Radani kani mazee, Johncena Silver, hii ndio Johncena Silver TV. Kawaida yetu ni kama kawaida. Kama ni mara kwanza kufika kwa hii channel, make sure umesubscribe. Na kama umefanya hivyo, Mungu akubariki sana. Niko na msichana anayekwenda kwa jina ni Rudisha Boxa Leko. Boxa ulianua boxa kabisa. Niko na yeye hapa, tupige follow up tuone. Nilifanya loyalty test juzi na naona kamesonga kusonga. Sasa mambo vipi sister?
Kwa fresh barida.
Uko good, naona unatafuna tafuna.
Kabiskuit tu kakobole.
Kaku?
Kakobole.
Kakobole katano.
So ulikuwa unatakaje? Unajua last time wewe ndio uliniharibia hizi maneno lakini. Eh? So ulikuwa unatakaje?
Mimi ni haribu.
Uliniharibia maneno zangu man.
Pole.
Sikubambika na unajua.
Unajua ndio maana nimekuja kufuatilia nikuombe msamaha kwa yale yaliyotendeka, lakini hamkuwa loyal. Unajua lazima watu wakuwe loyal.
Si ulitupata tukiwa leo tukitembea kwa barabara lakini. Sasa ulikuja kuulizia njia kwenda kwa ndege ukatuharibia.
Mka.
So unadhani tungesikiaje?
Unajua sasa ninge approach vipi? Mimi nilikuja tu kidesign kuwauliza vipi, oh, njia ya Tasia ndio ni wa win. Unajua hapo ni win-win situation pia.
Sasa nikuulize. Si wewe ni umbwa sana juu vile uliwin, ulifaidika na nini? Ulikuwa unataka unichukue ama?
Mimi ni umbwa.
Ni umbwa takataka ya mtu.
Wa.
Wewe ni umbwa. Na hivyo ndo nitasema, juu we ni umbwa. Ni umbwa tu.
So, pole basi.
Pole kwani inanipeleka choo?
Unataka pesa?
Pesa niko nayo hadi nimetosheka nayo.
Mpaka ya kobole kwa mkono
Hadi ya kobole, hii kobole ndio do sasa kwangu sahi.
lakini nani sasa maisha imekuwaje tangu hiyo siku mpaka sasa hii?
Kwambia tu maisha yangu tu imelegea. Sasa unajua ndo alikuwa ananisaidia kuosha vyombo nyumba. Sasa cheki vile umeniharibia maneno.
Anaosha vyombo mpaka boxer.
Uliniharibia msee, acha nikwambie tu ukweli.
Pole lakini I'm sorry.
Pole nipeleke choo.
Sasa vyombo sasa hazijaoshwa kwa nyumba.
Haiwezi oshwa. Juu bado unajua hadi nitafute tu waleko wangu bado. Juu niliona amenijamia tu. Uliniharibia.
Amekupigia simu huyo Aleko.
Kwanza unajua alinitext WhatsApp. Hiyo ndio kitu mbaya iliniuma.
Serious? Hebu nioneshe.
Iliniuma msee.
Pole lakini unajua lazima
Mimi nimekwambia usiniambie jina pole, kwani nimekufiwa? Umefanya hadi simu imezima.
Ni moto.
Si moto. Hii story tunaongelea hapa. Umekuja hapa na nuks.
Na huyo sasa nikuulize, ile siku mmetoka hapo mmeenda wapi? Tuanzie na hapo.
Tumetoka tukaenda na nani? Si vile ulituacha hivyo ndo tulibaki. Uliona nikienda njia gani?
Ulienda na juu.
Nilikuambia naenda kupewa nini?
Mashots.
Alafu shida ni gani? Unaulizia sasa nini tena?
Ulipigwa mashots na nani?
Sina huyo Aleko. Yeah.
Alikunyorosha sasa.
Sawa sawa. Sasa unajua unibamba juu. Yake si struggle kaya huyo mwingine. Unacheki? Huyo mwingine injini yake ni kadogo. Yaani kadogo kaka mtoto na ni mtu mkubwa. Sasa eri unasemanga eri kiukamba. Sasa cheki kitu ulifanya. Sasa hivi vyombo iko chafu, nani ataosha? Wewe ndio ulikuwa unataka uende uoshe au?
Naweza kukuosha.
Cheki, usiniharibie moods. Usiniharibie moods.
Nikupe mashots.
Shots ni yangu na Aleko, wewe hata uwezi pia vile nakuona.
Mi yenye naaminianga ni Aleko, sawa?
Na yule kijana yake ni kadogo. Na mbona ulikuwa na yeye unatembea barabarani uko proud sana kama ni kadogo?
So unajua kuna vitu zingine unatembeanga tu kubamba mtu. Sana ya feel juu wenyewe singemwacha hivyo, unaona?
Cameraman.
Nilimwacha feel fiti. Lakini wewe ndio ulinikosea brother. Ulinikosea, acha nikwambie ukweli, lakini ulinikosea. Unajua ulinikosea, lakini ulinikosea, sawa?
Pole basi.
Ulinikosea. Siku feel poa lakini.
Pole mami.
Ah, sidai pole. Ulinikosea.
So story tufanye aje, niache?
Hiyo story ikatia hapo, mimi hadi sidai riba sana.
Na huyu boy naweza mpiga. Unaweza taka kurudi na yeye.
Nini?
Huyo boy ni muongeleshe mrudiane hata kama injini ndogo.
Sidai riba, uski? Uski maneno ya umbwa hii.
Akuje muoshe vyombo.
Ah, pia ni kutusi umbwa juu unakaa umbwa.
Wa?
Ni kutusi umbwa. Alafu unadaiaje?
Ama so ni venye niko kwenu ndio maana wanifanyia hivyo.
Na si ati juu uko kwetu unakaa umbwa, kwani ulifanyiwa nini pia wewe? Wewe ni umbwa, acha nikwambie. You are stupid. In fact uko stupid sana. Uliniharibia msee, acha nikwambie. Kwanza nilikuwa nimekuwekea clout ingine wewe. Acha tu. Nilikuwa nimekuwekea clout wewe.
Na boxer sasa si ulisema arudishe boxer Aleko. Amerudisha, akurudishie boxer urudishe kwa wenyewe.
Boxer yangu ijarudishwa. Hiyo boxer ijarudishwa. Na nilikuwa nataka irudishwe. Sasa wewe juu ulijiona mkubwa kwa kuja hapo katuharibia maneno yetu. Let me show you. Ndio simu nimeweka hapo.
Utapasua simu.
Wachana simu yangu, wachana simu yangu. Senye ulikuwa unaniharibia, ulikuwa unajua kanda chafua simu wewe. Achana simu yangu hapo vile tu iko hivyo, sawa?
So acha tu niende tupatane kesho. Siku nyingine.
Kuna pali unaenda. Uliniharibia by the way. Uliniharibia. Rudi hapo. Unajua uliniharibia. Uliniharibia, sawa? Uliniharibia.
Nitakubeba.
Brother uliniharibia, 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 sawa?
Nitakubebanisha ni venye wewe ni mwanamke.
Ndaita bogi yangu, sawa? Uliniharibia, sawa?
Shika tu simu yako.
Sida hiyo simu.
Sitaki kukuumiza.
Sida hiyo simu. Uliniharibia. Uliniharibia. Hata kama ni mwanamke najiaminia naweza kuumiza anytime.
Sawa, niweke chini, achilia basi. Achilia nikwambie.
Wewe tu niambie mbona uliharibu.
Tukae chini basi, tukae chini.
Ah, sikai chini, unataka nichafuke?
Nitaenda na simu yako.
Hakuna pale unaenda. Mbona uliamua kuniharibia?
Acha niweke simu kwa mfuko nikuoneshe, sawa?
Usipigane na dem. Nani tafadhali, unajua si kitu ya kupigana mamilio, tafadhali.
Hii kitu acha nikwambie, huyu mzee aliniharibia.
Of course, tunaelewa. Sasa naelewa. No, najua lakini sasa si kushika na mwanamke. Si vizuri kushikana. Unajua si fresh.
Nafaa nimshike juu ndo alinidisappoint, lakini unajua hivyo.
Tafadhali. Unajua mnaongeleshana kwa uzuri. Ona hata nimeacha kazi ya kamera. Ongeleshana kwa uzuri muelewane.
Sasa unataka kuita mbogi.
Yeye amefanya kufollow up.
Naweza ita mbogi yangu hapa hivi, unacheza na mimi unanisikia.
Shika simu yako tafadhali.
Unajua ni vile niko kwenu. Ni vile niko kwenu siwezi kufanya kitu.
Wewe tu unaona kitu unaweza taka kufanya, fanya. Najiaminia naweza ita mbogi yangu pale.
So Wakisii mnashika watu mbaya, nasikia ngani wewe ni Mkisii.
Ai.
Ubembelezagi.
Mimi si bembelezangi.
Wewe ni Mkisii wa Nyamira.
So unauliza hiyo yote ndio jibu itoke.
Wewe ni kama Matiang'i.
Ah, wewe umbwa, mimi usiniambie.
Sasa unajua si poa niende kama tumekosana, nimekuja kukusaidia kumbe umenipangia.
Wewe nilikuwa nishakupangia kitambo, si hata saa hii. Hiyo siku tu, hiyo siku. Uliniudhi by the way, si ati yo. Uliniudhi.
So itabidi ni hii kazi niachane nayo.
Hiyo kazi achana nayo. Hiyo ni blood fucking, niende ufanyie huko maraia pale, si mimi. Wewe ndio unatoanisha watu kwa ndoa. Unadhania mtu anafilaji hadi saa hii?
Simekwambia pole basi.
Ah, wewe pole jipatie. Kwani nimekufiwa? Alafu shida ni gani?
Mimi unajua mimi sikwangi mbaya kwa kupigana.
Cheki, unajua mimi ndafanya nini? Ndakuachanisha hapo endelee kujiongelesha ujipe jibu. Pia Ukitaka muongeleshane na ule pia wa boxer, well and good.
Unataka nikusaidie na nini?
Na mimi sidai riba zako.
Nikusaidie na nini?
Sidai. Na usinifuate, si wache niende tu mission zangu. Kaa tu pali huko huko. Kaa tu huko. Ni nini si ukae tu pale? Nini unanifuata? Si uache na mimi.
Umechafuka, umechafuka.
Najua nimechafuka naenda kujiosha.
Umechafuka unyama.
Eh.
Nenda nikuoshe vyombo basi.
Sidai riba.
Au dai.
Sidai. We kuna nia ulikuwa unataka ama ni aji? Si nimekuachanisha pale urudi huko. Shida ni gani?
Unajua sasa wewe ni celeb.
Ay, kuka celeb si issue. Lakini hata kama ni celeb uliniharibia. Uliniharibia ndoa yangu bana.
Sasa si nilikusaidia ukapata kumbe, ukapata nafasi ya kusema yeye kake ni kadogo.
Hakuna story kaa hiyo. Hiyo kitu kama yake ni ndogo, yako ndio kubwa. Shida ni gani?
Yangu ni ndogo.
Yako hata uende inakatuka ya mtoi pia.
Uliona?
Inakaa tu ya mtoi. Hata kama sijaona inakaa tu.
Una
Mtu huona tu kwa sura. Unajua leko, yani wewe hata usijue hata tunaendelea kuulizana nini wewe.
So ni kama wewe yako unapenda vitu kubwa kubwa, vitu bigi kama ile nini, kama hizi ma nini, ma cucumber.
Kitu big, si ndio? Napenda engine yenye imeweza, kama yako haijaweza kaa pale mpato shida zako.
So maboxer zirudi, nikusaidie na nini?
Nini nisurudi tu pale.
Nikusaidie boxer irudi, si ndio?
Nika unasikia tu ni wiki ama.
Nataka niambie Aleko arudishe boxer.
Sawa, mtafute umwambie.
Nipe namba yake, nisaidie namba ya Aleko tu peke yake.
Sina, sina, sina.
Naomba tu nisaidie namba. Basi nisaidie namba ya yule boy mwingine.
Hadi hiyo sina. Hiyo siku ulituharibia ndo hadi mimi nilimblock.
Ulimblock?
Nilimblock.
Nipe namba.
Sina. Na wachana mimi tafadhali. Surudi tu pale ulikuwa.
Sasa unajua hatuja solve.
Nini nakusumbua eh? Una solve nini na maisha yangu?
Sawa, fika poa basi.
Chana mimi. Mbwakni.
Mbwaki ni eh? Sawa.
Mbwakni umbwa.
Yo. Mwika tu hapa. Watu mazee. Naona mrembo ananishika na hakuna kitu naweza fanya, tuko kwao. Na mimi sasa lazima nikuwe mpole, mbogi isingie, tuko Gota City. Gota City ni place fiti sana nyumbani, lakini mademu, demu uko hapa, demu ni let's say demu ni mbwakini ama demu ni, lakini ni sawa tu. Yo, tuende juu. Oh, maybe ameenda mbogi. Unaona aje? Acha nitafute, nijaribu kutafuta, sijui Lamo, nitatafuta mtu nimtuma nichukulie namba yao maboy wengine.
Ongelesha dem vizuri.
Eh?
Utamuongelesha baadaye vizuri. Ama siku nyingine mtafute.
Baadaye, si ndio? Muongeleshe baadaye. Ama nimfuate nimuongeleshe.
Hawezi kubali sana.
Hawezi kubali. Sawa. Watu mazee kusubscribe mimi. Hizi ndio nawaambia, hizi kazi zetu loyalty ni ngumu. Ukiona msee haja upload video kila siku, jua kutafuta content si rahisi mazee. So hata kama ukiwahi moja tu kwa wiki, shukuru Mungu umewatch. Tunapitia mengi na make sure umesubscribe. So kama mnahitaji ni make sure nimetafuta huyu Aleko na ex wake, nikuje naye kwa show, niambie kwa comment section. Nawapenda sana. Mwenye nyuma ya kamera Lamonike TV, enda msubscribe. Thank you, thank you so much. Tuende na huko, tu change direction. Cheki. Tuende na huko bana. Tabidi tu change direction. Tupige Kido Records inakupea ofa ya kufanya quality music plus video. 0704 315 459. Ofa inaendelea.